Wazee, kama kuna makosa hii msichana yetu au dada yetu the Chief Justice Martha Koome amefanya, sisi wazee tungetaka sheria ichukuliwe vile inatakikana, kwa sababu kama ako na makosa, sisi hatuwezi kusema makosa iachiliwe mpaka iangaliwe, lakini iangaliwe katika ile system inataka iendelee. Unajua, tukiona watu wakiongea "President must go", tukikaa kesho tunasikia "Chief Justice must go". Shwari, ni Kenya gani hii tuko naye? Ni Kenya gani hii tuko naye? Executive ndio wanashikana, ndio wanafanya Kenya iendelee. Maendeleo iwezi kuendelea kama kuna politics kutoka siku moja, kuanzia siku ya kwanza mpaka 2027 iko mbali sana.
Kama kuna makosa yote amefanya, sisi kama wazee tuko tayari kupigwa viboko yake, lakini usimwadhibu Martha Koome bila kujulisha wazee. Kama kuna makosa amefanya, kuna system ambazo zinafuatwa za kisheria ambazo tuko na nini, tuna ile JSC ambayo ndio inachunguza kama kuko na makosa, na yeye ndiye chairperson wa hiyo kamati. Kwa hivyo kama kuna makosa, JSC ingekuwa imetangaza hiyo makosa na ianze uchunguzi wake. Tunakuomba kuwe na separation of power kama vile katiba yetu inasema, siasa isiingilie mahakama yetu kupitia Martha Koome. Hiyo ndio tunakuomba, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaomba your political goodwill kusimama na Martha Koome. Usiruhusu matapeli wa kisiasa wakupokonye mtu ambaye ndio nguvu yako.